Kwamba bodi ya ligi ile taarifa ni kwamba walitudanganya, walitaka tu wafunike kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite.
Sasa wanatuonaje? Yaani sisi bodi ya ligi wanatuonaje? Zungumzia kuhusiana na rushwa. Nani alikuwa anatuhumiwa kwenye ile rushwa? Ni nani?
Manake kama rushwa anazungumziwa Yanga Afrika hapa.
Au
Uvunjifu wa amani, meneja.
meneja wa uwanja.
Yes.
Nani ataenda kuwasafisha hao? Kama Simba kweli waliwatuhumu wale, dabi ikienda kuchezwa, nani wale ataenda kuwasafisha ukasema kwamba hawakuwa na hatia? Na kama wana hatia, ina maana kwenye mchezo mwingine umeondoa nini? Kama ni yale yale yatajirudia, maana mchezo pia hautakuwepo.
Ni changamoto.
Maana inawezekana akajirudia yale yale.
Kama nakusikiliza na kuelewa vizuri, unajua umenifungua mengi leo.
Nimewashangaa Simba, posti zao wana posti za dabi. Mimi binafsi nilivyokuambia naungana na Yanga ni kwamba kwenye dabi haiwezekani dabi kachezwa wakati ripoti ya bodi ya ligi bado haijatoka. Mimi binafsi nasema haiwezekani na itakuwa ni kitu cha ajabu. Huenda walivyoviongea ni vitu vya uongo. Sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu Simba sijaona chochote ambacho sasa hivi wanakeng'ang'ania. Kwa sababu kama Simba walionewa, walipigwa na kulikuwa na rushwa, nadhani Simba ndio ingekuwa klabu ya kwanza kutaka ripoti ya bodi ya ligi itoke ili wale ambao waliwafanyia walikuwa wanaandaa mazingira ya rushwa wabainike. Simba wako kimya.
Yes, hiyo ni pointi nyingine ambayo nimeipata.
Umeelewa? Ehe.
Simba wao walitoa viashiria ambavyo walifanyiwa si vizuri.
Si vizuri.
Ilitakiwa Simba kwenye hili wao wawe wa kwanza kuomba ile ripoti ili ionyeshe vile ambavyo walifanyiwa ili wapate haki yao ya kimsingi.
Walifanyiwa. Asante sana.
Nimekupata vizuri.
Umenielewa vizuri.
Wakati lisakata linaanza Lugano, ulikuwa wewe ni miongoni mwa wachache ambao walibezi sana kwenye upande wa bodi ya ligi. Ulizungumza mno kwamba Young Africans wamekosea, Young Africans watii mamlaka, Young Africans wamepuyanga kwenye hili, Young Africans wanashindwa kuelewa wanachokifanya.
Wamepuyanga.
Mengi uliyazungumza. Nimepata mshtuko kusikia umerejea kwa upande wa wananchi. Nini hasa ambacho kimekurejesha moja kwa moja na kuona Young Africans sasa wache niende nao namna hii? Bwana Falia, tafadhali mashukuru na mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa Lugano Israel. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, watu wanafikiri rais ili sakata lilikofikia Lugano. Uko vizuri kwanza?
Niko poa.
Uko njema?
Mungu ni mwema sana.
Watu wanadhani ni rahisi rahisi sana ili sakata lilikofikia, yani kwamba Simba na Yanga wasicheze ama Yanga kato point 15. Yani watu wanafurahia namna ambavyo mgogoro huu unaendelea. Watu wengine wanaenjoy namna ambavyo bodi ya ligi na Yanga wanavyoendelea kuvutana. Kwako imekaaje kwanza hii kabla hatujapata kusikia kile ambacho tumekiandaa?
Kuna mtu ambaye anaweza kaa anafurahia, basi anawezekana sio mtu ambaye ni mwana soka.
Okay.
Mpenzi wa mpira. Unajua, of course wanasema kwamba inawezekana, kuna msemo unasema vita vya panzi.
Vya panzi furaha ya kunguru.
Kuna watu wananufaika na hizi vurugu pengine kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa soka inaathirika kwa kiasi kikubwa.
So dakta. Yes. Ndio.
Kuna baadhi ya vitu haviendi sawa kutokana na huu mgogoro.
Yeah.
Kwa hiyo mgogoro huu una madhara makubwa sana.
Ndio.
Sura ya soka la Tanzania ni sura ambayo kimataifa ishajijenga, ina ukubwa kiasi gani na heshima kiasi gani.
Yeah.
Huu mgogoro huu unafichua mambo mengi sana.
Ndio.
Ukiangalia kunazungumzwa vitu vingi sana. Na vitafukuliwa vitu vingi sana ambavyo huenda katika sura ya soka la Afrika au nje ya Afrika inaweza ikawa na madhara makubwa.
Yeah.
Kwa sababu kunazungumzwa pia rushwa, kunazungumzwa watu kufanya vitu vya hovyo ambavyo sasa watu wanaanza kufuatilia. Yote yanatokana na madhara ya kile ambacho kimetokea kwenye mzozo ambao unaendelea.
Yes.
Inawezekana swala la dabi lingekuwa limeisha kwa haraka, hata watu wengine wasingeanza kuhojihoji, tusingefika, lakini inaenda mpaka kasi, maana bwana timu fulani Tanzania imepeleka kesi kasi, kuna nini?
Na huku tusingefikia. Ni kweli kabisa.
Anaanza kufuatilia, anaanza kuona kumbe kuna ujinga kama huu.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo madhara yanakuwa makubwa sana.
Na kupata vizuri.
Yaani wanaanza kufuatilia mpaka vitu vingine ambavyo viko ndani. Kwa hiyo kwa hiki unaweza ukakiona kwenye sura ya kirahisi sana, lakini na madhara.
Yeah.
Mfano Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, sawa?
Wa vilabu barani Afrika. So dakta. Yes.
Na anahusika kwenye mgogoro moja kwa moja. Hujafikiria kama kunawezekana kukawa na uchaguzi baadaye, watu wakaanza kumpa maswali kama hayo. Utawezaje kuendelea kutuongoza wakati klabu yako mwenyewe ulishindwa kuisimamia, kuiongoza, kuwa miongoni mwa sehemu ya kutatua migogoro?
Kuiongoza.
Unaonaje, unawezaje kutatua migogoro ya Afrika ambayo wewe ulikuwa sababu ya kuiongeza migogoro kwenye ndani ya bila kujua kwamba pengine yeye kaonewa au ameonea au amefanya nini, lakini watu watakuwa wamekisikia wanakizungumza kile ambacho wanakiona.
Ya klabu yako
Kwa kuna madhara makubwa ambayo
ambayo tunayatengeneza. Yes.
kimsingi kabisa, mimi lawama zangu kubwa, na watu wanaweza kashangaa, mimi ni miongoni mwa watu ambao ni kwa upande sana wa bodi ya ligi na TFF kuzungumzia, kuwatetea kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nilikuwa nazifahamu kanuni.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Kanuni mimi nazifahamu. Kwa kila ambacho walikuwa wamekifanya bodi ya ligi, mimi nikasema wako sahihi kwa sababu kanuni zinawazungumzia kwenye mandate ambayo wako nayo.
Yes.
Lakini kwa sasa narudi. Sawa? Sasa hivi niko upande wa Yanga.
Okay.
Uniulize kwa nini niko upande wa Yanga?
Na mimi ndo nataka nijue, kwa sababu wakati lisakata linaanza Lugano, ulikuwa wewe ni miongoni mwa wachache ambao walibezi sana kwenye upande wa bodi ya ligi. Ulizungumza mno kwamba Young Africans wamekosea, Young Africans watii mamlaka, Young Africans wamepuyanga kwenye hili, Young Africans wanashindwa kuelewa wanachokifanya.
Wamepuyanga.
Mengi uliyazungumza. Nimepata mshtuko kusikia umerejea kwa upande wa wananchi. Nini hasa ambacho kimekurejesha moja kwa moja na kuona Young Africans sasa wache niende nao namna hii?
Haimaanishi kwamba yale ambayo niliyasema walikosea Yanga kwamba nimeyasafisha yamekuwa safi.
Okay.
Bado makosa yale yale ya nidhamu yako pale pale.
Yeah, okay.
Hauwezekani baba anakuambia usije afu unakuja, maana umemdharau. Yaani makosa yako pale pale na vitu vingine ambavyo walivifanya Yanga ambavyo havikuwa sahihi. Lakini ukija katika haya ambayo yanaendelea sasa hivi, yanakuja kwa upande wa bodi ya ligi.
Yanaendelea kwa muda huu, sawa.
Napata picha kwamba bodi ya ligi huenda walitudanganya au walituona kama sisi tunaweza kukonvertika kirahisi.
Ndio.
Kwa hoja moja. Taarifa ya Simba inatupa picha kubwa sana Cisco. Inatupa picha ambayo Simba huenda walivyoviongea ni vitu vya uongo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu Simba sijaona chochote ambacho sasa hivi wanakeng'ang'ania, kwa sababu kama Simba walionewa, walipigwa na kulikuwa na rushwa, nadhani Simba ndio ingekuwa sababu, ingekuwa ni ndo klabu ya kwanza kutaka ripoti ya bodi ya ligi itoke ili wale ambao waliwafanyia walikuwa wanaandaa mazingira ya rushwa wabainike. Simba wako kimya.
Yes, hiyo ni pointi nyingine ambayo nimeipata.
Umeelewa?
Simba wao walitoa viashiria ambavyo walifanyiwa si vizuri.
Si vizuri.
Ilitakiwa Simba kwenye hili wao wawe wa kwanza kuomba ile ripoti ili ionyeshe vile ambavyo walifanyiwa ili wapate haki yao ya kimsingi.
Walifanyiwa. Asante sana, umenielewa vizuri.
Nimekupata vizuri.
Lakini Simba hao ndio ambao wamekaa kimya, hawataki kuzungumza kama kuna jambo.
Wako kimya.
Unajua kuna kitu kizungumzwa. Sisi kuna watu ambao wanajadili vitu vya juu juu, mada juu juu. Sawa?
Yes.
Mimi ilivyotoka tu barua ya TFF kwamba tutaenda kupanga mchezo wa dabi tarehe, naweza ikawa nikawa mtu wa kwanza mimi kuraizi swala la ripoti.
Yes.
Naweza kana nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti, kutoa msimamo wangu kwamba mimi bodi ya ligi sikubaliani na hiki kitu.
Ni kweli.
Ukiingia kwenye rekodi toka wametoa, inawezekana masaa 3 au 4 taarifa yangu inaenda hewani kwamba sikubaliani na hiki ambacho wamekifanya.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawaingii deep kuvidadavua vitu. Hii taarifa ambayo ilitoka mara kwanza, ripoti ya Simba ilikuwa inastua. Mimi nikaungana na bodi ya ligi kwamba sababu ya kusimamisha dabi hii ni sababu lazima usimamishe. Huwezi ukaruhusu kuna rushwa.
Yes. Kwa sababu ripoti ya Simba ilikuwa kubwa, inashtua.
Ingawaje ilifichwa, ilielezwa tu kwamba wamepata kama bodi ya ligi, sawa? Lakini hawakusema ndani kuna nini. Wenyewe wakasema, manake hiyo ripoti ya Simba, hoja za Simba hazikuwa wazi. Zilienda bodi ya ligi, manake labda kuna makaratasi 20 ngapi itabidi upeleke kwa watu summary ambayo unaelezea. Sasa wao ndo wakatupa summary ambayo tunaipata sasa kwamba kumbe kulikuwa na rushwa, kulikuwa na nini?
Na uvunjifu wa amani.
Na uvunjifu wa amani.
Yes.
Sawa, ambapo wanasema kwamba kwa upande wa afisa wa ulinzi wa usalama na ulinzi maeneo yale ya viwanjani walitoa taarifa zao.
Yeah.
Ndio walitoa taarifa kwamba kulikuwa na mazingira hayo.
Yes.
Ukiangalia kimstari cha mwisho ni kwamba watafanya uchunguzi ambao watautoa uchunguzi na baadaye kupangia
Na baadaye watapangia mchezo tarehe.
kipi kitangulia, uchunguzi alafu
Tutafanya uchunguzi, tutatoa majibu, kisha tutapangia mchezo tarehe.
sasa turudi kwenye madhara ya ile ripoti mara kwanza. Unazungumzia kuhusiana na rushwa. Nani alikuwa anatuhumiwa kwenye ile rushwa? Ni nani?
Manake kama rushwa anazungumziwa Yanga Afrika hapa.
Au
Uvunjifu wa amani, meneja.
meneja wa uwanja.
Yes.
Nani ataenda kuwasafisha hao? Kama Simba kweli waliwatuhumu wale, dabi ikienda kuchezwa, nani wale ataenda kuwasafisha? Ukasema kwamba hawakuwa na hatia, na kama wana hatia ina maana kwenye mchezo mwingine umeondoa nini? Kama ni yale yale yatajirudia, maanake mchezo pia hautakuwepo, maanake inawezekana akajirudia yale yale.
Ni changamoto. Nilijiuliza pia swali Lugano, ikitokea nao Young Africans wakaenda siku ya mchezo, wao ndio wenyeji, lakini wakafika pale getini na wao wakasema vile vile ule uwanja ule si kama vile neutral ground ujue tu ule. Umeelewa vizuri eh? Uwenyeji huu ni jina. Wakasema pia tumekuta watu hapa wametuzingua, na wao wamerudi wakatoa taarifa yao, bwana sisi hatuchezi.
Mbona wale mliwarudisha na sisi hatuchezi?
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo ukiangalia scenario hizo, sisi kunaanza kuona kwamba bodi ya ligi kama ameshindwa kutupa ripoti toka kipindi kile. Mimi nilikuwa niko makini sana, kwa sababu katika kuingia kuona kama walikuwa na haki, nilijua watatengeneza kamati ambayo kwa sababu wao wenyewe walionekana wanalalamikiwa na Yanga, hawana imani nayo.
Yes.
Kwa sababu kumbuka hiyo barua wameandika, Yanga hawakutoa statement yao kama hawana imani na bodi ya ligi.
Ya ligi.
Lakini mara baada ya kuonekana kuna doubt sawa kwamba hawana imani nao, nilitegemea bodi ya ligi wangesema ili sisi tuwe huru tunaipeleka kwa TFF, undeni kamati ya nini?
Yeah.
Kamati ya uchunguzi, ili hata watu ambao hawana imani na sisi, ripoti ikija itatuambia sisi tuko katika mlengo gani, si ndio?
Na kupata vizuri.
Lakini inachokuja bodi ya ligi wako kimya, TFF wako kimya.
Ndio.
Alafu bodi ya ligi wanawadharau sana, sawa, kutokana na hiki ambacho wanakifanya. Wanaonyesha kabisa wanawadharau wadau.
Wao wanawadharau wadau wao.
Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Taarifa ya taarifa kwa umma hii ambayo walitoa kutoka Simba ilienda taarifa kwa umma, si ndio?
Yeah.
Lengo ni watu wafahamu kwamba Simba kulikuwa na hoja, sawa eh?
Simba amefanyiwa 1 2 3. Yes.
Baadaye kitokea nini mpaka Yanga anaenda kasi, anaenda kufungua kesi. Kuna taarifa yote ambayo bodi ya ligi walitoa?
Hakutoa taarifa kwa umma.
Hakutoa taarifa, ameenda kimya kimya, sio TFF wala bodi ya ligi.
Yale ala, nimekupata. Simba alivyotoa taarifa yake, bodi ya ligi kama vile aliungana nayo moja kwa moja kwa kutolea taarifa kwa umma.
Ndio
Yanga wakati analalamika lalamika namna na yeye anatapatapa, mbona anaonewa sionekani, bodi ya ligi wakafanya kama wamjui.
kimya mpaka ambapo Yanga wakaenda kasi.
Kasi.
Si umeelewa? Hivi vitu tunavyoongea, mimi najua kwa upande wa Yanga amenitukana matusi mengi sana, kuonekana mimi niko upande mwingine, upande mwingine. Mimi bwana Sisco nilichagua maisha yangu yawe na furaha, ni kusema ukweli.
Yeah, nakupata vizuri.
Na mimi sitaki kumiliki bahasha yoyote, na niwaambie wale ambao pengine wanatoa bahasha, mimi kwangu sije bahasha. Sawa? Nitakuwa siko huru kuzungumza, kwa sababu hatutasaidia mpira huu kama kuna baadhi ya watu wanachukua bahasha kusimamia vitu ambavyo havitaki kusaidia mpira wetu.
Nakupata vizuri. Ni kweli.
Sasa angalia, mashauri yameenda bodi ya unajua bodi ya ligi, kwa nini tunasema bodi ya ligi hawakutoa taarifa? Tukio kama lile ambalo linaenda kasi, bodi ya ligi sio kampuni ya mtu binafsi.
Ni kweli kabisa.
Wadau ni wote wanaompenda mpira wa miguu Tanzania, lazima wapate taarifa yoyote ambayo inaenda bodi ya ligi.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Walikuwa na jukumu la kutuambia tumeshtakiwa kasi, ili watu wajue wameshtakiwa kwa hiki, bila kujua chochote, kutupa taarifa tu. Sawa, ili hata chochote kitakachotokea kule wanakuja kutupa majibu, tumeshinda au tumeshindwa. Umeelewa?
Majibu alitoa, lakini
Majibu akaja kutoa baadaye majibu. Ule ni uoga na udhaifu.
walivyoenda walienda kimya kimya.
Ule ni uoga na udhaifu.
Labda waliofia watashindwa Lugano, ndio maana wakaona wakae kimya.
No, lazima ujue kwamba wewe bodi ya ligi, sawa, unafanya kazi ni ya nani? Sio kampuni yako binafsi, ile ni ya wadau, watu wote au Watanzania kwa ujumla.
Lakini hata majibu yao yalituacha midomo wazi, kwa sababu walisema tutaupangia haraka iwezekanavyo mchezo, wakati ile barua ya kasi iliwarejesha waje wamalizane.
Ndio unapoanza. Ndo hapo mimi nikaanza kuuliza maswali yangu binafsi, nikajiuliza nikasema, hawa kwanza wanaonaje wadau? Bodi ya ligi wanaonaje wadau? Haya, unasema tutapangia mchezo wa kasi sijui nini, bila kasi kuvujisha ile taarifa, watu tungekuwa tujui chochote.
Ndio.
Manake kasi walitoa zile details kutokana na utaratibu wao, kila kitu kinatoka kwenye website yao. Ukiona una download na unaendelea na safari, manake kiko open. Manake Yanga walikuwa hawataki kutoa taarifa, Simba hawataki kutoa taarifa, bodi ya ligi hawataki kutoa taarifa na TFF hawataki kutoa taarifa. Baadaye unakuja kutupa taarifa ya nini? Si bora Simba amekaa kimya mpaka dakika hiyo hajasema chochote. Kwa sababu ile ni wanachama.
Yeah.
Au unaweza kuwadai kwamba wameambiwa wanachama wao. Lakini tunapozungumzia TFF na bodi ya ligi tunazungumzia chombo cha Watanzania, itakiwa waje.
Ndio.
Lakini wanakuja kutoa taarifa ya kupangia mchezo tarehe. Tupe kile ambacho ni cha msingi.
Ndio.
Ripoti ilikuwa inahitaji vitu gani? Unajua ripoti ina haki ya watu zaidi ya watatu. Sawa?
Yeah.
Haki ya Yanga ya kuambia kuna rushwa, maana unamfesi Yanga moja kwa moja.
Labda unazungumzia meneja wa uwanja, kama kuna rushwa inawezekana hata yule mwajiri wa uwanja, bosi wake anakahisi labda naye yupo kwenye rushwa, maana umemhatarishia tu kwa kuzungumza.
Yeah. Ni kweli.
Lakini pia Watanzania sawa, waitaka kufahamu kinachoendelea,
Na kulikuwa na uvunjifu wa amani, jambo ambalo watu wataka wafahamu, kwa sababu serikali pia kupitia jeshi la polisi ambalo ndio lenye haki ya kulinda raia na mali zake walituhakikishia ulinzi na usalama kwa 100% kabla ya mchezo, na hawajatoa ripoti yoyote ile kwamba wangeshindwa ama walishindwa kuzuia huo.
uvunjifu wa amani, nani alipigwa? Kabisa. Ukiachana na ripoti ya bodi ya ligi, yeah,
Umeelewa vizuri eh? Na jeshi la polisi ndio lenye haki ya kutoa nini, kwamba kulikuwa na uvunjifu, kwa sababu kabla ya mchezo ilizungumza mamlaka kupitia Jumanne Mlilo.
taarifa kama hizo
Umeelewa vizuri eh?
kwamba tuko vizuri, hakuna shida yoyote. Sasa ndo hapo nakuja kuangalia kwamba bodi ya ligi ile taarifa ni kwamba walitudanganya, walitaka tu wafunike kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite.
Sasa wanatuonaje? Yaani sisi bodi ya ligi wanatuonaje? Si umeelewa? Sasa ukiangalia solution ambayo mimi naiona mpaka dakika hii, bodi ya ligi wasianze kuleta mabavu na kujiona kwamba kuchutama ni inamhusu mjinga.
Ndio. Ni changamoto kwao.
Kuchutama kuna mhusu mtu mwenye hekima.
Yeah.
Yaani chutama yaishe. Haya ambayo unaiona bungeni yanawaka moto, sawa?
Kiuhalisia. Yeah.
Yaani watu walikuwa wanakosa pa kuzungumzia. Kama bodi ya ligi wakichutama, wakisema tu tunaombeni radhi, tumekosea, tunaleta ripoti. Ripoti yetu itakuwa na mfumo huu na siku kadhaa. Uwezi ukapangia mchezo Cisco tarehe kwa madhara yale yale ambayo haujayatibu, si ndio?
Tarehe. Yeah.
Ya mfano unaenda kupangia tarehe mchezo wa dabi ya Kariakoo, sio?
Ndio.
Mwenyeji ni yule yule Yanga. Simba ataenda kutumia ule ule uwanja kufanya mazoezi. Wale walinzi wataenda wale wale wataenda kuwazuia tena.
Ndio.
Simba atakuja kutoa maelezo yale yale ile ile ya rushwa ya nini ya nini, maana utaahirishwa tena.
Ripoti ile ile. Je, utaahirishwa tena mchezo huo?
Je, wametibu kwa kiasi gani?
Bwana,
Wameenda kutibu sehemu gani?
unajua kama nakusikiliza na kuelewa vizuri, unajua umenifungua mengi leo.
Ukimsikiza Lugano lazima upate vitu, kwa sababu nafikiri kabla ya kuzungumza.
Leo umenifungua mengi kweli kweli ujue. Sasa bwana, hayo umeyazungumza na hisi yamekomea hapo, na swali langu lingine hapo tuendelee, unaniruhusu niulize ama bado ulikuwa unatema nyongo?
Uliza bwana. Twende.
Bado umenifungua mengi ujue Lugano. Bwana, mimi nataka nifahamu Lugano kupitia wana Data Sports wahitaji waelewe vizuri.
Ndio.
Unafikiri ni rahisi kwa Young Africans kukata pointi, lakini italeta picha gani kama hili litakwenda kutokea bodi ya ligi wanavyotaka? Kwa sababu mpira wetu kwa asilimia kubwa Simba na Yanga unaweza kusema ndio wenye mpira wao. Hili halifichiki. Tazama namna ambavyo wameisogeza ligi yetu mpaka pale pointi takriban 80% kama si 90 ni za Simba na Yanga.
Na Yanga ndio.
Nimefanya ligi yetu iwe bora kwenye zile tano bora Afrika. Lakini hata umeelewa vizuri Ukiangalia pia vizuri namna ambavyo wadhamini wanakuja kuinvest ni kwa sababu ya Simba na Yanga.
Sio 90 ni 100 tu au 99.
Ndio maana hata Azam haikutaka kuwekeza haki yao matangazo kwenye mataifa mengine, kaacha kwenye ardhi yake ya nyumbani kwa sababu ya Simba na Yanga, na wanaamini hizi timu mbili ndio zinawapa biashara kubwa.
Kuna biashara kubwa pale. Kabisa.
Unafikiri haya yanayoendelea kwa watu ambao wanawekeza, kwa namna ambavyo hizi timu zimebeba mioyo ya Watanzania na bodi ya ligi ni watu wachache ambao wameaminiwa?
Ni madhara makubwa. Sema Azam inawezekana kwa hekima yao tu hawajatoka na kuzungumza.
Okay.
Na NBC kama mdhamini wa ligi na hajatoka na kuzungumza.
Yeah. Yeah.
Lakini tumesikia baadhi ambao hawaingii moja kwa moja kuweka pesa kwenye ligi, wafanya biashara wadogo, makampuni machache ambayo yanahusika na matukio ya uwanjani pengine wamelalamika na wameumia kweli kweli.
Ndio, ndio. Yeah.
Kuna binti ambaye alikuwa anauza nyama ya kuku, umeelewa?
Bwana, ilikuwa hatari.
Kwa sababu ya dabi
Kuna mwingine alienda kuchukua vinywaji kwa malikauli kiwandani vya kutosha.
utavipeleka wapi? Bora hata vinywaji unaweza ukaviweka ukarejesha ukaomba.
Ukarejesha, ukaombaomba, jamani imetokea la kutokea,
Kuku wamekufa, wameshachinja na nini, unafanya nini?
watu wameshachinja. Ala.
Utakula utamaliza mwenyewe, alafu pesa unafanyaje? Lakini madhara ambayo tunayapata zaidi ni hofu ya wadhamini wengine kwenye ligi. Unajua Cisco, wafanyabiashara huwa wanataka kupata return Ya kile ambacho anaenda kukiwekeza.
Ya kile wanachokiinvest. Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Alafu wanataka kupata uhakika wa pale anapoenda kuwekeza.
Je, mali yangu iko sehemu salama?
Hapa data wana uhakika kwamba kila siku wanaona mnafanya kazi, kazi nzuri zinaenda, uaminifu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu ambacho tunachokitaka. Lakini kama hawana uhakika kama sisi kutakuwepo kwenye maiki kesho, kesho upo, kesho haupo, watajua hapa hakuna sawa sawa.
Hakuna kitu ya.
Umeelewa? Kwa hiyo ile akili ya kufikiri hata mechi itakayokuja utaniambia. Kuna baadhi ya watu wasema, unafikiri itakuwepo? Siamini kama itakuwepo. Watu wakati wote wanaweza kubadilisha ligi. Muda wote mchezo unaweza kusimamishwa. Ni madhara ya wadhamini. Unajua kuna wadhamini ambao wanadhamini, wanasema wanadhamini msimu mzima, si ndio?
Yeah.
Na kuna watu ambao wanadhamini kutokana na kipindi labda miezi mitatu, miezi mingapi.
Mbaya zaidi, mfano tu mdogo, huenda Azam wakati anaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, kuna makampuni yaliomba kuweka pesa ili Azam wakati anarusha matangazo mubashara ya Yanga na Simba na wao wapate kuonekana.
Yao yanaonekana. Yeah.
Unamtia hasara Azam, amekusanya zile pesa, umeelewa vizuri, ameziingiza kwenye shughuli nyingine za kiutendaji, alafu sasa dabi haipo. Tafsiri yake ni nini? Amepata hasara kwa sababu pesa zishatumika. Kama walipeleka watu wakalipa watu waende uwanjani, mambo yake vizuri.
Na haiwezekani kusema turudishieni pesa watu walioenda uwanjani.
Umeelewa eh?
Tayari wametumia, wamekula, wamefanya, ni hasara zile.
Ni changamoto.
Kwa hiyo kuna madhara ambayo inafanyika moja kwa moja. Kwa hiyo bodi ya ligi ndio wenye jukumu la kufanya hivi, lakini pia tumtazame pia na TFF.
Okay.
Hapo tunamtazama Wallace Karia.
Baba mwenye nyumba.
Kazi ambayo amefanya ni kubwa sana. Unajua unaweza ukachota maji kwa maana ya pipa zima, lakini ukipita na shubiri kidogo maji yote unakuwa umepata sifuri. Hii ni shubiri ambayo asipoiangalia inawezekana ikaharibu kabisa taswira yake.
Ni kweli.
Umeona bungeni jinsi ambavyo watu wanazungumza.
Yeah.
Watu wana jaziba, lazima wafahamu kwamba endapo kama mazingira yao wasipoenda kwa hekima na busara wakayamaliza, wakijifanya kujitanusha vifua, mambo yatakuwa magumu sana kwao. Yaani kuna watu ambao wana historia kubwa sana. Ulizungumzia kuhusiana na kanuni ya Yanga kwamba huenda wakapoteza pointi 15.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wanaweza kushushwa mpaka daraja. Ukiachana watu wanawezekana walikuwa wanasoma kanuni zilizopita. Kuna marekebisho ya kanuni mara nyingi nyingi, lakini kanuni ambayo tunatumia sasa hivi inashushwa pointi 15, si ndio?
Yeah.
Na milioni 5 itabidi itoe.
Yeah, milioni 2.5 kwa ajili ya bodi ya ligi.
Itabidi milioni 2 anachukua Simba, nyingine kwao haiwezi kuwa ishu kubwa, ndio maana hata Yanga anaweza akachukulia kawaida.
Bodi ya ligi.
Lakini kupoteza ubingwa kwa Yanga ni story ambayo pia inatakiwa kuizungumza kwa kina kikubwa sana.
Kwanza Lugano, ubingwa wenyewe ya unogi. Yaani kwa mfano mnyama anakubali kweli kuchukua ubingwa wa mezani? Yaani mnyama anachukua ubingwa kwa hekima za mtani wake. Yaani tafsiri yake inaweza ikaonekana kwamba Yanga sasa na wao wakaona ubingwa si chochote. Ndio maana ubingwa utakuwa una heshima namna hiyo.
Utakuwa hakuna thamani.
Unafikiri Simba anaweza akatamba na ubingwa, akatamba nao akapiga kelele mitaani?
Na utakuwa ni ubingwa wenye historia ambao ni historia chafu.
Umeelewa vizuri eh? Yes. Wayamalize tuone kipigo, bingwa patikane kiuhalali.
Mimi nasubiri tu kuona upande wa Simba, na nimewashangaa Simba posti zao wana posti za dabi. Mimi binafsi nilivyokuambia naungana na Yanga ni kwamba kwenye dabi haiwezekani dabi kachezwa wakati ripoti ya bodi ya ligi bado haijatoka. Mimi binafsi nasema haiwezekani, na itakuwa ni kitu cha ajabu sana, na atakuwa ni kuto kujielewa hata si wenyewe tukisema tunakubali na hicho kitu, kwa sababu madhara yale yale ndio utakutana nao yale yale.
Yeah.
Yaani una ugonjwa ule ule uliambiwa usiingie kwa sababu una ugonjwa huu.
Yes.
Kesho narudi na ugonjwa unaingia nao ule ule.
Daktari hajakupa vipimo, anakuambia kaendelee na shughuli zako.
Hajakupa vipimo.
Sasa mimi nilienda kulima ndo nikapata matatizo haya.
Kaendelee na shughuli zako. Alafu
Nimekuja kupima ili unipe majibu ndo niendelee kama naweza nikalima ama niache kwa sababu haya matatizo.
kaumu.
Sasa unaniambia nenda kalime tena. Nendaje kulima tena sina nani vipimo vyako?
Mfano mzuri sana. Nipe dawa kwanza, nijue kule.
Nimelima nimekufa sasa.
Kama kule kuna matatizo, kuna wadudu, basi nijue wadudu wale, itabidi niwapulizie dawa kwanza, au kama ni nini kinatokea basi nijue.
Ndio.
Kwa hiyo umeona dawa eh? Bodi ya ligi hakuna kitu kingine ambacho mimi nitakubaliana nacho zaidi ya ripoti kwanza ije mezani, watuambie, watibu kwanza ule ugonjwa ambao waliuona wao na kusema kuna hiki.
Bana.
La sivyo hapa sio kweli.
Shughuli ni nzito. Lugano Israel, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa wakati wako, lakini pia nikushukuru sana kwa madini ambayo hakika kama kuna mtu alikuwa nasi sako kwa bako alituselelea haya matangazo jadidi kweli kweli.
Sio kweli.
Kuna kitu kikubwa mno amekipata.
Watu waache ushabiki, watu waende kwenye uhalisia, wanyoke.
Tusimamie uhalisia.
Unajua usiogope kusemwa huyu mtu chawa si nini, lakini uchawa wako watakuja kubaini.
Chawa.
Mimi kuna baadhi, nikwambie, kuna baadhi ya watu ambao wananitumia jumbe kwenye DM na kuna wengine wananipigia simu.
Nikwambie.
Kuna watu walikuwa wanafikiri mimi shabiki wa Simba, wengine Yanga. Baadaye wakibaini kwamba mimi sina upande. Nashukuru tunaelewana vizuri.
Yeah. Wanaleta mrejesho mzuri.
Lugha inakuwa ni moja, imenyoka.
Ni kweli.
Na kuna siku watakuja kunielewa vizuri.
Unajua nikwambie kitu Lugano, sisi wenyewe hapa tunamshukuru Mungu sasa hivi comments kwenye hili jambo ndo zimeanza kuwa nzuri.
Acha bwana.
Lakini kuna nyakati watu walishaanza kusema Data Sports na nyinyi mshaanza kubeba bahasha za watu, mnaongea tu. Lakini sasa hivi tukipiga kazi hizi namna ambavyo tumeendelea kusimama mule mule kama tunavyosema no bla bla, sisi tunanyosha.
Nyosha hivi.
Wenyewe wamesema
Alafu unajua ukiongea ukweli, hata mtu akikudhuru, hata mtu akikuchukia, wewe unakuwa na amani.
inakuwa haina maana.
Lakini ukichukua kitu cha mtu kwa sababu ya kumuumiza mtu fulani, eti niseme vibaya Simba pasipokuwa na haki, niseme vibaya Yanga pasipokuwa na haki, mimi Yanga nitawapasua wakikosea, nitawasifia Simba hivyo hivyo nitawakosoa wakikosea, tunawapasua.
Yes. Simba pia tutawapasua. Yeah.
Kikubwa ni pale kuwajari kuiweka ligi yetu na mambo ya soka yanyoke hivi. No blah blah.
Mimi nikushukuru sana, no bla bla. Hakika hii ni no bla bla na hii ndio maana halisi ya Data Sports. Tunaleta watu kweli kweli, watu vyuma, watu ambao hawana kupepesa macho, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Miongoni mwao ni Lugano Israel, chuma hiki kweli kweli. Na wewe baada kusikia mengi na mazuri ambayo yameyazungumza hapa, nikupongeze wewe ambao ulichagua Data Sports na kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, sio na shida wala shaka yoyote. Nyuma ya kamera yuko mwamba Florence Lenatus akishirikiana na Paco Mnyama. Kwa heri.